Matokeo mazuri kwa upande wangu, kwa ni jambo la kumshukuru Mungu kwenye hilo. Lakini tukija kwenye mchezo wenyewe, mechi kama mlivyoiona ilikuwa ina uzito wake na ugumu wake na ushindani kubwa kutokana na mahitaji ya kila timu. Kwa hiyo utaona mechi ilikuwa ngumu toka dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata alama tatu katika mchezo mgumu, katika uwanja mgumu. Lakini mpira unapomalizika, mechi moja inapomalizika ni kwamba unajipanga na mechi nyingine. Mechi hii imemalizika, kwa hiyo tunajipanga na mchezo mwingine, na hii mechi ambayo imemalizika leo itakuwa ndio kioo cha kuangalia, cha kujiangalia kwamba nini cha kufanya katika mchezo unaofuata.
Sawa, kipindi cha kwanza.
Mwalimu, ukiangalia ukisikia mashabiki ulivyokuwa upo kwenye touchline ni kama wanatamani zaidi upewe timu moja kwa moja. Wewe take yako ni ipi kwa kuona mashabiki wanatamani wewe kupewa timu sasa?
Mimi nafikiri kwanza hatuwezi kutafuna mahindi kutapiga mluzi. Kwa hiyo tutafune kwanza mahindi, tukimaliza afu mluzi tupige. Sasa hivi tufanye hichi ambayo kiko mbele yangu ni kufanya kazi kwa mechi tulizopo. Baada ya hapo kingine kizungumzike. Kwa hiyo nawashukuru wao wanachozungumza kwa mapenzi yao na inafurahisha kwamba watu wanataka kufanya jambo hilo, lakini kwa sasa hivi mimi focus yangu iko kwa hii kazi ambayo nimepewa kwa sasa hivi, kwamba kuhakikisha kwamba tunamaliza mechi hizi zilizobaki, alafu baada ya mengine Mungu ndo anajua.
Sawa, kocha, tuliona baadhi ya wachezaji walipoondoka kipindi cha kwanza hawakurudi tena kwenye mechi ikiwemo Fred Michael pamoja na Sadio Kanouté. Labda hali zao, walipata majeraha ama ilikuwaje?
Nafikiri mchezo wa mpira mchezo wa wazi sana. Mmeona alichofanyiwa Kanouté katikati ya uwanja na kila mtu aliona. Kwa hiyo tunaona kwamba sio bora kuendelea kumtumia huku ana maumivu, na Fredi aliumia nyonga mapema tu. Sasa tukaona hakuna sababu ya kuendelea kumtumia wakati wenzake wapo wengine. Kwa hiyo ndio yale mabadiliko yakatokea.
Shukrani.
Mwalimu, Simba imeonekana imekuwa ikitengeneza sana nafasi na kudominate, lakini hata leo tumekiona hicho kitu.
Asante. Naam.
Dakika ya 9 umepata goli, umeshindwa kuongeza goli lingine, na imetokea mara kadhaa kwenye mechi ambazo mlikuwa mnazishika hamtengenezi magoli mengi.
Ndio.
Tatizo ni nini?
Hakuna tatizo, ukumbuke hatuchezi sisi wenyewe. Wale wapinzani wetu nao pia ni timu kama timu nyingine. Kwa hiyo sio kila nafasi inayotengenezwa mtafunga, ndio tunafungana 100 kwa 100 basi. Lakini ikitokea kama hivyo tunakubali kwanza kwamba kama nyinyi mnakubali kabisa kwamba zile nafasi ambazo zinakoswa zinatengenezwa, hatuzinunui. Kwa hiyo ina maana swala la kutengeneza nafasi alhamdulillah liko vizuri. Nikushukuru kwenye hilo na nikwambie tu ni kwamba kila tunapotengeneza nafasi tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba nafasi tunazozitengeneza tunazitumia vizuri ili mwisho wa yote tupate matokeo yaliyokuwa mazuri.